Taarifa kubwa kutoka katika mkoa wa Manyara ni kuhusiana na mkuu wa wilaya ya Mbulu Veronica Kessy. Yeye amekemea na kulaani matukio ya wananchi kujichukulia sheria mkononi kwa kuchoma magari ya watu ambao ni wageni wanaopita katika wilaya hiyo, aidha wakiwa wanaendelea na shughuli zao au wengine pia kwa bahati mbaya kukosea njia au wakiwa wanatafuta usaidizi. Na wananchi hao wamekuwa wakichukua sheria mkononi wakieleza kwamba wageni wanaoingia eneo hilo wamekuwa wakihusishwa na matukio ya vitendo vya ukatili vya kuchukua figo kutoka kwa wananchi. Na DC huyu Kessy yeye amelazimika kutoa kauli hii ikiwa ni siku chache kupita, ikiwa ni siku ya Agasti 25 mwaka 2024, wananchi wa wilaya hiyo kuchoma gari la pili la wageni ambao walipita eneo hilo wakiwa wanaendelea na safari yao kuelekea mkoani Arusha, lakini bahati mbaya gari yao ikawa imeharibika njiani na hivyo kulazimika kutembea kwa mguu ili kutafuta usaidizi, lakini wakati wakiwa njiani ndipo walipokutana na mkasa huo, na watu wawili inaelezwa kwamba walinusurika, na hivyo akaamua kufika katika eneo hilo ambalo palitokea tukio hilo na kuzungumza na wakazi hao. Kando na hilo pia DC huyu amezungumza kwamba alishawahi yeye mwenyewe kunusurika kuchukuliwa hatua za kisheria mikononi na wananchi katika eneo hilo ambapo alikuwa ameenda kwa ajili ya kufuatilia tukio linalofanania na hilo hilo kutoka kwa wananchi.
Iliyotokea ameitoa mwenyekiti ya uvamizi wa wageni au watu ambao watambuliki wanavamiwa. Tumesema huo sio ustaarabu. Tunaomba, tumeona watu ambao hatuwafahamu, hatuwaelewi, tutoe taarifa kwenye uongozi, tupeleke taarifa kwenye kata au mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, wapo watendaji, lakini wapo pia polisi kata ambao wako kwenye maeneo kuhakikisha kwamba usalama wetu uko salama. Niwaombe chonde chonde Wanambulu, tunajitengenezea sifa ambayo ni chafu sana, inaenda kutuharibia wilaya yetu. Hatuna sababu ya kuvamia watu. Tumepokea jana ushuhuda wa watu walikuwa wanatoka wilaya ya Mkalama, wameenda tu kwa shughuli za kijamii, wameenda kwenye sherehe. Wakati wa kurudi wamepita shortcut. Sasa wamepita shortcut ili warudi Arusha. Katikati ya njia wakapata bahati mbaya, gari imepata pancha. Wameshuka kutafuta msaada, bahati mbaya wananchi wamesogea pale, oh, wewe nyinyi kina nani, mnatafuta nini? Nyinyi ndio watu wa figo za watu. Kweli sio ustaarabu hata kidogo. Matokeo yake wameumizwa wale watu, lakini pia gari yao waliokuwa wanaitumia kwa usafiri imechomwa moto. Tunahesabikaje au tunaonekanaje mbele ya uso wa dunia, mbele ya uso wa Tanzania, mbele ya mkoa wetu wa Manyara, kwamba Mbulu sisi ndio tunaona kwamba kila mtu ni adui? Hapana. Kwa tunatoa maelekezo kwamba viongozi kuanzia wenye viti wa vijiji, waheshimiwa madiwani, kukaa na kufanya mikutano ya hadhara na kuondoa hii taharuki kwa wananchi, ili tuendelee kukaa kwa amani na kila mtu afanye kazi yake, anayepita apite. Manake hata mimi sasa kama gari ya serikali ikienda sehemu, kuna eneo la Bargish kulitokea tukio, nimekwenda kule na gari ya serikali ina bendera. Nimewaambia wananchi, jamani, hebu tulizeni taharuki, tunawafuatilia hawa watu, tumeambiwa ni watumishi, tumekuja kuwaona. Mimi mwenyewe mkuu wa wilaya nikazingirwa. Hii sio sahihi hata kidogo. Hatujafikia hapo. Nchi yetu ni nchi ya amani, na sisi tunatakiwa kuiona amani tulionayo leo kwamba ndio tunu yetu. Tunapoenda kuipoteza amani kwa taharuki zisizokuwa za msingi, tutakaribisha na maadui. Na wapo maadui ambao wana mbinu ya kuhakikisha kwamba amani yetu ya Tanzania inatoweka. Sasa tukiruhusu tu kwa namna hiyo, tayari tumekaribisha adui.
Lakini tukio hili inaelezwa kwamba ni la tatu kutokea katika mkoa wa Manyara, moja likiwa limetokea pia katika wilaya ya Babati. Tumezungumza na wakazi wa mkoa huu watueleze wao wanaona ni kipi suluhisho kuhusiana na kuisha kwa matukio haya au ni kipi suluhu ya kukomesha matukio haya. Mimi ni Profit Manga na hawa hapa ni wakazi wa mkoa wa Manyara.
Kwa jina naitwa Zakia Hassani Mohamedi. Kwa kweli watu wanaojichukulia maamuzi ya kuchoma hizo gari, kwa mimi binafsi nilikuwa na shauri ni kwamba waache kujichukulia sheria mkononi, wawe basi na subira au watafute hata viongozi waweze kuwauliza kwamba jamani, kuna gari 1 2 3 imefika hapa. Kwa sababu wanavyofanya hivyo Ni kwamba hawana uhakika. Hawana uhakika kabisa, ni wanajichukulia tu sheria mkononi. Lakini kwa hiyo tabia mimi nilikuwa naomba kabisa hiyo tabia waiache.
Naitwa Domitila Jackson Genda, ni mkazi wa kijiji cha Duru. Kwa hili swala la watu kuchomewa vyombo vya usafiri, napenda kutoa ushauri wangu kwa wananchi kwamba pale wanapoona gari lolote au chombo chochote cha usafiri wasichukue hatua mkononi ya kwenda kuchoma, maana yake zinaleta athari nyingi na kupoteza mali za watu. Na wale watu wanaokuja kwenye kijiji husika inatakiwa wapitie ofisi za kijiji kutoa taarifa kuwa wanaingia katika kijiji hicho, ili watu wasiwe na wasiwasi wowote kuhusu wao. Na pia wananchi wanatakiwa wasichukue sheria mkononi. Watakapoona wageni wameingia katika kijiji chao, wanatakiwa watoe taarifa kwenye ofisi za kijiji au pia ofisi za kitongoji, ili watu wao waweze kuhojiwa wanakuja katika kijiji kufanya kazi gani na wana malengo gani katika kijiji.